Unapata hamu ya tendo la ndoa ila uume wako unakuwa hauna uwezo wa kusimama. Kiashiria cha pili ni pale utakaposhiriki tendo la ndoa, upo katikati ya tendo, uume wako unasinyaa ghafla. Na kiashiria cha tatu ni unapopoteza uwezo wa kuweza kurudia tendo. Kiashiria cha nne ni unapokuwa faragha, uume wako hauwezi kusimama mpaka utakapohitaji booster. Hivyo ni viashiria ambavyo vinaashiria kuwa una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Nini ufanye kuwa umepata viashiria hivyo? Kwanza unatakiwa ufanye mazoezi ya kutosha, badilisha mfumo wako wa vyakula unavyokula. Unatakiwa upate tiba sahihi ya virutubisho ambayo inaenda kusaidia kurejesha ubora wa tendo lako la ndoa, ubora wa homoni yako ya testosterone, ubora wa misuli yako ya uume na mzunguko wako wa damu kwa ujumla. Wasiliana na Jeny na Afya uweze kupata matibabu hayo sahihi. Popote ulipo, huduma inakufikia. Usisahau kulike, usisahau kushare, kumbuka pia kufollow uweze kujifunza zaidi. Afya yako wewe ni uwekezaji wako.